Tunaelekea Mwanza ambapo hivi leo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdol Mpango ameanza ziara ya siku 2 mkoani humo akianzia kwenye shamba la mifugo la Mabuki palipo na mradi wa uzalishaji wa ng'ombe bora wa maziwa ambapo pia atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Na mwenzetu Innocent Alois anafuatilia ziara hiyo na sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja kwa ajili ya kutuarifu mambo yaliyojiri huko. Habari ya mchana.
Za mchana ni njema, ni njema.
Haiwezi kuwa sisi tunajidai
Sijui hapo.
Huku salama kabisa.
katika Afrika, tunasema ndiyo taifa lenye mifugo mingi, taifa la tatu kwa mifugo mingi katika bara hili,
Unaweza ukatufahamisha yanayoendelea katika ziara ya makamu wa rais sasa hivi?
Okay, na asante sana. Ni dhahiri kwamba makamu wa rais ndio amewasili hapa kwenye shamba la mifugo la Mabuki ambapo ametoka kupokea taarifa kutoka kwa wanafunzi au watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujifunza takribani 90 ambao walikuwa walipokelewa hapa takribani mwezi mmoja uliopita ili waweze kujifunza namna bora ya unenepeshaji wa mifugo hii.
lakini mauzo yetu ya nyama huko nje bure, haiwezekani. Sasa hii ndiyo mkombozi. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana kwanza ya kuanza kuboresha kwa kunenepesha mifugo yetu hii hii, lakini najua mtakuwa na programu za kuboresha mifugo yenyewe, eh? Sio tu kunenepesha ya hizi hawa wa kienyeji, ni hatua nzuri, lakini pia tufike mahali tuwabadilishe.
Amesikiliza taarifa na sasa hivi kama unasikia kwa mbali ndio anazungumza, lakini miongoni mwa vitu ambavyo anasisitiza hapa ni kuona namna gani miradi hii inawalenga hasa vijana, kwa sababu kama inavyofahamika katika taifa letu asilimia kati ya 60 mpaka 70 wananchi wake ni vijana, na katika kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea, basi ni dhahiri kwamba vijana wahusishwe kwa asilimia kubwa sana.
Mimi huwa ninakumbuka sana nikiwa msaidizi wa rais wa awamu ya rafiki yake rais wa Botswana alitembelea nchini kwetu. Sasa rais akawa anamuonyesha, anasema ng'ombe wetu wale. Mwanzoni akamwambia, mimi nilidhani ni mbuzi, njoo kwangu uangalie ng'ombe, ng'ombe mkubwa, kilo nyingi mara nne tano ya hawa wa kwetu.
Lakini kama tunakumbukumbu pia hivi karibuni pia Rais Samia Suluhu Hassan alitoa takriban shilingi milioni 878 kwa ajili ya kununua ng'ombe takriban 366 kwa ajili ya unenepeshaji kwa vikundi vya vijana katika wilaya mbalimbali hapa nchini.
Kumbe hii ni hatua muhimu sana. Kwa kupitia kwenu na wapongeza nyinyi, mimi nahesabu nyinyi ndiyo pioneers, kubadilisha kabisa
Kwa hiyo baada ya hapa Makamu wa Rais Dr.
mifugo ya taifa hili, itupatie chakula, nyama, maziwa, itupatie kipato, itupatie ajira.
Philip Mpango ataendelea na ziara yake katika maeneo mengine, lakini kwa sasa hivi yuko katika eneo mojawapo ambapo anaita ni kituo atamishi, ambapo kama nilivyosema mwanzo kwamba ni vijana takriban 90 hivi wapo hapa kwa ajili ya kujifunza namna bora ya unenepeshaji wa mifugo.
Hii mambo ya kuwa wewe umesomea mifugo alafu narudi nasema sina kazi. Sasa hapa ndiyo mkombozi wako.
Asante sana Innocent, matumaini yangu utapata kufahamu mengi yanayojiri kwenye ziara hiyo kwenye taarifa zetu nyingine zinazofuata.
Kwa ninawapongeza sana, nawapongeza wizara kwa wazo hili.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.